Ehe, Aha.
Ulisema Thee Pluto na Felicity wataachana.
Aha.
Na we ni mchawi, ni magician.
Na wewe utampokonya.
Utachukua demu wake.
Utachukua bibi ya Thee Pluto.
Oh, hapo hapo umeuliza maswali mbili, si ndio? So swali ya kwanza, umeuliza swali mbili, acha tu
Moja.
Eh.
nisichambue.
Mm.
So swali ya kwanza ni hiyo ya kuachana, hiyo ni fortune telling.
Mm.
Siku ya birthday ya Pluto tulikuwa hapo na katika channel ya Mundia TV ndio unaweza enda confirm.
Mm.
Nilikuja nika fortune tell kwamba Pluto na Felicity watarudiana, na walifanya nini?
Wakarudiana.
Walirudiana. So that's fortune telling the future. Again, the second question ambayo kwamba unasema mimi nilisema nitapokonya Pluto demu wake Felicity Shiro, the beautiful woman, wanasema ni mrembo sana.
Felicity. Wanasema haujawataja wote mpaka utawataja leo.
Wanasema ni mrembo.
Nani wanasema?
Okay, watu hao.
Wewe mwenyewe unaona ni mrembo.
Bedha si ni mrembo, na anaweza kataa.
Yes, useme tu.
Sema
Ya dem ni
Sema
hata mimi naona ni mrembo.
mrembo.
unampenda.
Wewe, aya anampenda.
Nataka video next tukulete hapa wewe na Felicity.
Nileteni Felicity muone kimfanya.
Na umfanyie hypnosis yako ulale na yeye.
Tuone.
Hai, nyinyi mnataka tu nilale naye tu. Hai.
Amesema hivyo.
Sasa hiyo mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Kando yangu niko na majamaa wawili. Sasa ni waseme wao ni akina nani, wa katikati mnamjua na wa mwisho mnamjua. Lakini kama mjui, acha apeane introduction before tuanze. Habari yako bro?
Tunaanza na mwisho, poa sana.
Nimeanza na mwisho.
Tumeanza na mwisho, tuanze na katikati.
Tuanze na mwisho juu pia wewe ndio umeshika mic.
Oh, juu mimi ni kama wewe.
Ni kama mimi.
So mimi ni Kenyan PY. Kenyan PY pale kwa YouTube unaweza nipata hapo rahisi. Nafanya interview na leo tuko na mgeni wa nguvu hapa. Sijui na wewe unajiita aje. Sasa tuko katikati.
Oh.
Huyu tuko na mchawi hapa.
Mchawi.
Mimi naitwa Chell the Magician. Najua viewers wako mimi si mgeni kwao.
Wanakujua jua, wamekuwa wanaona kwa channel yangu.
Washana tulibadilisha miniti ikakuwa nyoka.
Yenyewe kitambaa ikawa nyoka. Nini alafu ingine ikakuwa sijui ni pesa.
Kabadilisha ule dem akakuwa mwanaume. Yeah.
Vitu kama hizo. Sasa waambie wewe ni nani?
So me I'm called Chell the Magician. Yeah, I'm not a magician, a hypnotist, a mentalist. Yeah.
Men na float.
Yeah, ni hizo tu.
Magician.
Hypnotist, mentalist,
Hiyo hypnosis ni nini mtu mwenye ajui?
Plotist, unauza plot.
Ndio nashangaa.
Unauza maplot ama?
hypnotist.
Oh,
Hypnotist.
Yeah, mentalist and also
hiyo ndio nini hebu?
Unalala ukiwa umesimama.
and also a fortune teller. So fortune telling kama kupredict the future. Hypnosis ni hiyo kufanya mtu aingie ina hallucination kama kufantasize, and then mentalism, reading people's mind, and then magic. Sasa ni hizo tricks tulipiga ile day. Yeah.
Na huku kwangu najua kwangu kuna kesi. Kuna kesi unafaa umalize.
Tutamaliza.
Kuna kesi
Tuna solve issue, tuna solve issue kwa jamaa.
Kubwa sana. Unafaa umalize. Amesema hao watu hii magical ring yeye ako nayo kwake. Anataka kuileta. Na amekuja na kamchawi kake hapa Voodoo.
Hiyo magic ring nataka kuileta. Inaitwa voodoo.
Uko na wewe bado mtama. Acha tumalizane na hii ya John Cena.
Yeah.
Sasa bro, kuna story nimesikia sikia.
Yeah.
Kuhusu wewe, Pluto na demu wake Felicity.
Felicity.
Yeah.
Felicity Shiru, the beautiful woman in the world. Wanasema hivyo.
Wanasema hivyo ama ni wewe unasema hivyo? Ni wewe.
Wanasema msichana aliumbwa kombika, aliumbwa ile siku kulikuwa na material.
Ngoja, ni wewe unasema ama ni sisi?
Ni wewe unasema.
Wanasema, wanasema, wanasema.
Kina nani?
Wataja majina.
Kina nani? Unawajua?
Wanasema ni msichana.
Ama umemkrashia?
Ah, hii bana saa tuendelee na swali bana.
Sasa swali ndio hiyo.
Ni mrembo eh?
Ni ukweli kuna story nasikia
Aha.
Hizo fununu.
sasa Fununu. Sasa wewe ichambue vizuri, uambie ukweli.
Aha.
Pluto pia naye ajue asikie kutoka kwako.
Fununu gani?
Asikie.
Fununu gani?
Felicity naye asikie. Nasikia, hebu mwambie bro.
Nasikia ulisema.
Unasikia hapo uko na hakika?
Ah, mimi sina uhakika na nilisikia.
Tunasikia.
Aha.
Yaani tulisikia.
Watu wanasikia pia.
Aha.
Na watu pia wanasikia sahi.
Sasa wametutuma tukuje kuchukua information.
Tukuje kuchukua information kwako.
Aha, Aha.
Ulisema Thee Pluto na Felicity wataachana.
Aha.
Na wewe ni mchawi, ni magician.
Na wewe utampokonya.
Utachukua demu wake.
Utachukua bibi ya Thee Pluto.
Oh, hapo hapo umeuliza maswali mbili, si ndio? So swali ya kwanza, umeuliza swali mbili, acha tu nisichambue.
Moja.
So swali ya kwanza ni hiyo ya kuachana, hiyo ni fortune telling. Siku ya birthday ya Pluto Tulikuwa hapo na katika channel ya Mundia TV ndio unaweza enda confirm. Nilikuja nikafortune kwamba Pluto na Felicity watarudiana na walifanya nini?
Wakarudiana.
Walirudiana. So that's fortune telling the future. Again, the second question ambayo kwamba unasema mimi nilisema nitapokonya Pluto demu wake Felicity Shiro, the beautiful woman, wanasema ni mrembo sana.
Felicity. Wanasema haujawataja wote mpaka utawataja leo.
Wanasema ni mrembo.
Nani wanasema?
Okay, watu hao.
Wewe mwenyewe unaona ni mrembo.
Bedha si ni mrembo, na anaweza kata.
Yes, useme tu.
Sema
Yeah, dem ni
Sema
hata mimi naona ni mrembo.
mrembo.
unampenda.
Wewe, yeah, anampenda like a friend.
Yeah.
Oh.
Okay, so hiyo story watu wanasema mimi nilisema nitapokonya Pluto dem. Najua hapo watu walichukua this question vibaya, hawakuelewa the concept what I meant.
Wewe ulimaanisha nini? Hebu tuelezee.
So it's possible, kwanza kitu ya kwanza ni very simple.
Unaweza mchukua hata saa hii kimagic ama kihivi?
Sahi, yeah, sahi Felicity angekuwa hapa anaweza fanya Felicity aone mimi ni chali yake. Naweza, yeah, aone na anichukulie mimi kama chali yake in the hypnosis state.
Unaweza fanya one.
Naweza hypnotized Fel aone mimi ni chali yake na aone kama Fel, kama Pluto ni mimi in that hypnosis.
Kimagic.
Yeah, that magic hypnosis.
So si kama wewe Chell the Magician.
Yeah, si ati niende niambie Pluto, niende niambie Fel.
Umpige mistari.
Yeah, si ati ni kuangusha mistari, si kuangusha mistari, ni just using hypnosis.
Kihandsome boy.
Naweza fanya Fel akuwe demu yangu na atakuwa in that state all that time, atakuwa kwa state unless nimtoe kwa hiyo induction. Unajua sasa hypnosis wenyewe ina work, unaingiza mtu kwa hiyo state ya hypnosis, and then anything namwambia ina work. Najua mmekuwa mnaona kwa channel yangu, nafanya hata mtu anaona manyoka into the real life. Naweza fanya tu mtu mguu inakwama, naweza fanya mtu anaona kama karatasi ni pesa. That's hypnosis.
Na kuna wengine ndio umeweka msumari hivi, unajifunika unapiga.
Yeah, hiyo no, that's magic. So tunaongelea hypnosis.
Na kuna ingine wallet inawaka moto.
We also that's magic. So hypnosis ni story ya kufantasize akili.
So nikuulize, sasa hivi unaweza chukua Felicity umpeleke nyumbani na aone tu amebebwa na TX ya Thee Pluto.
Okay, niyo through hypnosis. Unajua after this question ilikuwa raised up pale kwa Pluto. Pluto is my friend, Felicity is my friend. Pluto alijam. Hadi we had a talk with Pluto nikamwelezea what I meant. But at long last akaelewa, pia Fel wakanielewa. What I meant si ati nilikuwa niende niambie Pluto udem ni wangu nimpokonye. It's possible through that hypnosis state.
Na bado anasema atampokonya huyu kijana,
Kwanza nimhypnotize.
So uko serious.
unamsikia ako serious eh?
Yeah, but lazima tufanyie Felicity hiyo hypnosis, but sasa mbona nimfanyie?
Hypnosis.
Na unajua mimi hata niko na furaha wakiwa kwa hiyo relationship. Mimi kitu nashangaa kwanza, nyinyi bloggers mnanishangaza.
Lakini
Nikipost kitu kama nikipost this is the best relationship ya Pluto na Fel, hamwezi post hiyo. But nikisema kitu kingine faster.
Ngoja, niko na swali. Juu unatuchomea, uko na bibi?
Mimi sina de.
Unaona anampokonya kweli.
unaona sasa unataka kumpokonya demu wake.
Kupokonya kweli, unaona? Unataka kupokonya mtu demu yake.
Na saizi Thee Pluto mko in a good condition naye ile kuongea na yeye.
Maze since jamaa enda aulize hiyo swali hawakuelewa, but I think today nitakuwa naenda ni keep that thing clear. But at least you know this channel Johncena and Kenya PY, it's a good big channel, a big platform. I hope mafans wenye wako hapa wa Felicity na Pluto wenye wanaangalia, sikuwa na ubaya, si kusema nitapokonya Pluto dem nikiwa nataka, it was just through hypnosis. Unapata, I'm not like Vincent
Boy.
Boya 18K guy.
Mboya who every time is chasing clout. Hata I'm not like Vincent Mboya.
Vincent Bwana Cheslot. Can you face him?
Yeah, Vincent Mboya ana issue, akuja anambalisha panya.
Naweza kupeleka mpaka penye yuko saizi ama kesho.
Okay, tunasema okay, mnaweza hata namuona mita, I'm not, mnaweza namwambia I'm not like Vincent Mboya kila wakati kwa vipindi na Butita, KRG. Okay, mimi ni mse, I'm trying to make my own brand. Unapata? Siwezi sema nataka Felicity. Okay, kwa nataka Felicity, have her number, naweza mkatia, si ndio? Naweza mfanya anything nataka. Hata pia maybe I can book a section with Felicity ile time tumemeet, nimuingize kwa hiyo hypnosis state na nimfanye aache asahau Felicity.
Na ulale na yeye.
Ni through that hypnosis.
Ulale na yeye.
Ulale na yeye.
Umunyoroshe.
Ni mtafanya sasa, unaanza kufanya Pluto anchukie tena na tumeshatengeza maneno jameni.
Unajua unasema sijui unaweza MDM mfanye hiyo ya hypnosis uende ulale na yeye.
Mfanye.
Unajua hapo nimefloat. Hebu unaweza nifanyia mimi nikalale na huyu mtu nimeota na yeye.
What? Yeah, it's possible through hypnosis. Yeah. So acha tuneke mimi nataka two things clear. Pluto acha kushtuka. Unajua Pluto anaweza dhani maybe nataka kumroga, anaweza nadhani kaa ni hizo Pluto mazee mimi
Uchawi.
Na wewe ni wa Kitui.
sikuwa na.
Wewe ushaiona mtu wa Kitui na ni Mwarabu.
Bana.
Na tena nilisomea TZ.
Usikia.
Eh?
Angalia nywele.
Unaona sasa?
Bedha mimi sikuwa na ubaya. Pluto mimi sikuwa na ubaya. Mimi nilikuwa na maanisha tu naweza chukua Fel through hypnosis. Venye tu naweza tu chukua dem kama Nasha Travis, venye naweza chukua dem kama Mungai through hypnosis.
Mbona umetaja na mbona umemtaja?
Dem.
Juu alikuwa na Thee Pluto, unamtaja eh?
Si nimetaja tu.
Anataja wale watu Thee Pluto anakuanga na wao.
Wewe Thee Pluto tu.
Si nimemtaja tu. So dem yote naweza mfanyia tu hypnosis na itawaka.
Na demu wangu naweza mfanyia.
Eh, pia.
Wewe umjui?
Sina mjua ako majuu.
Umejuaje niko naye?
Hebu nataka fortune tell huyu jamaa ataoa.
Ah, huyu ni bachelor. Huyu ana nguvu za kiume.
Johncena Silver.
Wanajoma.
Huyu jamaa anatafuta vita.
Huyu sasa tunampiga huyu, tunampiga huyu.
Huyu jamaa bedha Nairobi Johncena Silver ni ndo alinitoa kwa industry nikiwa upcoming maze.
Anasema wewe ni bachelor.
Mimi nikikuona huwa nashukuru sana, to be honest.
Unaweza mwambia nini sasa hivi?
That time nilikuwa na subs ni 200. Jamaa alikuja akaniinterview akanifikisha thao. This guy. Mazee nili appreciate.
Akapiga kumbe unaona?
Eh, mazee uliniokolea.
Sina nguvu za kiume, sina nguvu za kiume.
Ndio hapo.
Na hana nguvu za kiume.
Ndio hapo saa akanitoa. Yeye ndo alinitoa sana, nikaenda kina presenter Ali Munga hivi. At least yeye ndo aliona hii. Na sijui ulijuaje story yangu.
Mungu tu ndiye anajua.
Mungu.
Mazee, thanks sana. These guys unafaa sasa ukuwe investigative journalist.
Director.
Ni art journalist, uko una investigate vitu.
Tukue Mohamed Ali.
So mazee, acha tumalize. Acha tu, yani acha anasema sikumaliza, sema acha tuweke vitu clear mazee, tuache kushtua Pluto.
Sasa ambia Thee Pluto ukweli sasa.
Hebu face ile kamera
Ongea na Thee
So
umwelezee kabisa.
Pluto. Ndio unajua asiwa anaona na channel yangu inamzungumzia vibaya sana eh.
inamwataka.
Sasa safisha maneno. Thee Pluto ni jamaa yangu sana na bado unaona?
Okay, so na hata bedha pia hata Pluto
Tunakutana naye kila Wednesday, si ndio?
pia Pluto pia ni best yangu sana juu pia kuna katashe ni kwa channel yake. So nataka kuweka things clear kwa mafans, nataka pia things clear kwa hao watu wa Pluto na Felicity. Mimi sikuwa namaanisha na Pluto, sikuwa namaanisha nitakupokonya bibi. I only say that it's possible I can take Felicity through hypnosis the way I can take any other girl through hypnosis. Na si kitu nimefanya once, si kitu nimefanya twice, nimekuwa naweka watu kwa hypnosis.
Na ulale naye.
Yeah.
Na ulale naye, malizia.
Hey, bro bana.
Nani?
Wewe umesema maelezo ya Pluto ukweli. Hauko unataka Felicity.
Yeah. Nishamwambia ukweli.
Umemwambia ukweli. Lakini hapa mwisho ukimaliza hii statement yako kama umemsikiza vizuri?
Si ati simtaki, sitampokonya, acha
Nimemsikiza eti anaweza lala
Au
uoga.
na yeye.
Acha uoga.
utampokonya lakini unamtaka.
Awe bro.
Hapa mwisho akasema anaweza lala na yeye.
La na yeye.
Sasa mimi sijaelewa
Amuone yeye ndio Thee Pluto.
Nikimfanyia hypnosis, naweza lala na Fel, naweza mfanya anything.
akuone wewe ni Thee Pluto na ulale na yeye.
Unaweza mshika kabisa.
Anything.
Anything.
Kila mahali.
Yeah, anything.
Anaweza ona hata uko na TX upande na yeye.
Through your hypnosis. Anything,
Anything.
Na normal tu hivi kama wewe.
anything. Unaweza taka nimfanyie nini?
Oh, mimi sita, wewe umesema unaweza lala na yeye.
Anything. Si ndio through hypnosis. Nikaa nimehypnotize kwa hiyo state.
Lala na bibi ya wenyewe.
Sasa kwa ni vibaya, si atakuwa anaona sasa mimi ndio Pluto.
Si mbaya.
Sasa si ndio?
Si ana enjoy.
Wewe unamuunga mkono akalale na yeye.
Mimi hata kuna
Kwani ni kesho? Pia
bidhaa kuna deshenda super, niko na dem mrembo hapo afu sikuwa do nikamwonyesha karatasi nikafanyia hypnosis akaona karatasi ndio do.
Na akaingia box.
So kama nilimfanyia hivyo, si pia Felicity naweza kufanya anything through hypnosis.
Wewe ndio maana uko single.
Magicians don't date.
Unakula wasichana wenyewe kimaji.
Magicians don't date. Unajua mimi nikidate sasa, unajua mimi maisha naweza fanya anything.
Na uoni kuna chuki inaweza endelea wewe na Thee Pluto? Uoni kuna chuki unaona inaweza ingia, inaweza anza kati yako na Thee Pluto?
Maswali unaulizwa hapa.
Hata kama mlikuwa umesolve, si ndio?
Pluto.
Mlikuwa umeongea naye nini?
Tulikuwa tusha solve. Yeah. Kwa actually I called Pluto, I called Fel, nikawaelezea everything. Kaambia kwamba they were just bloggers but I didn't have any bad intention in that stuff. Yeah, so ninaweza sema.
Ama ni huyo anapiga.
Tukasolve. Si Pluto.
So uoni kuna shida bado itarudi, itatokea?
Shida gani? I think sasa June shares everything. Akinielewa vibaya. Tabidi tuache.
Utabidi uende kwa Felicity yake kuelewa vibaya.
Na sasa tukiweza kupeleka kwa Felicity uombe msamaha, unaweza kubali?
Mbona niombe msamaha, mimi sikukosea?
So huwezi omba msamaha.
Ni venye waliweka content vibaya.
Kiburi kama fan wa Manchester. Eh?
Ah, chano Manu Josina ndio Manu wanapigwa kupigwa hapa.
Wewe ni wa Man U?
Mimi ni Manchester United.
Hata mimi ni Bruno Fernandes United.
Mimi siwezi kuwa fan wa Man U bana.
Kwa nini?
Ni wa Manchester United.
Wacha tudili na mtu wa Felicity.
Okay, so it's very short. I think itabidi to book a session na Felicity ndio nifanyie hypnosis ndio muamini.
Tunaweza kupeleka sisi,
Tunaweza kupeleka.
Haina noma, tunaweza enda.
tuko kwa ajili yako.
Yeah, tunaweza enda.
So nataka video next tukulete hapa wewe na Felicity.
Nileteni Felicity muone nikifanya.
Na ufanye hypnosis yako, ulale na yeye.
Tuone.
Hai, nyinyi mnataka tu nilale naye tu. Hai.
Amesema hivyo.
Sasa hiyo mimi naona ni kujitetea, anajitetea eti kutumia uplo. Unaona? Sasa anataka kuenda kama yeye Chell. Anatupima hapa.
Atakuwa yeye, lakini Feli ndo anamuona Thee Pluto, lakini atakuwa yeye. So akilala na yeye, yeye ni yeye.
Sasa ni hivyo yeah. So mimi yeye akiniangalia anaona ah, huyu ni Pluto. But wewe ukiniangalia unaona mimi ni Chell. But yeye anaona ni Pluto.
Ni wewe anaangusha.
Sasa ndio sasa kama anampeanga atanipea, kama mpeangi atanipea.
Huyu jamaa atafungwa. Hebu tumalize hii kitu. Mimi
Hebu sasa tumalizie malizie. Unaongea nini? Ongea kwa mafans wenye wanawatch hii kitu, kwa Thee Pluto pia,
naweza waambia nini kwa Silver, Thee Pluto, Kenyan
Oh.
kwa Kenyan PY na
PY?
Mi najua sahii mafans washajua kitu tulikuwa namaanisha, mafans wa Pluto washaelewa kwamba ilikuwa ni hypnosis. But ukitaka kubook a session you can get me through 0796 48 39 60. My charges are very low. Hiyo hypnosis ukitaka ku experience.
Kama mimi unaweza nifanyia na ngapi?
Si semangi price zangu zinakuanga different. Tuna rada. So hypnosis inaweza kufanya anything. Najua watu wengi wameona kwa channel yangu. Okay, again mazee na I'm sending again thanks kwa John Cena, huyu ndo alinitoa kwa this industry nikiwa bado upcoming, nikisema hivyo. Nilikuwa nime
lakini naona so unajaribu unaelekea 10K subscribers.
Mimi nampeleka kabisa na nioni, unaona tu mwenye amekutoa.
yes, at least tuna push hii art. Alafu na pia Kenya PY hapa, Kenya PY tuna solve issues, kuna watu wako na mashida mali ndio tunatengeza issues na yeye.
Oh.
Alini approach na and he believed that we can solve them.
So kuna shida mko nao na eh?
Shida iko mahali.
Tunaweza saidiana tusolve hiyo shida.
Wacha tusikizingize kwa issue, unaweza pata mashida.
Una security?
Sawa.
Hauna security bro.
Sina security, mimi sina, sikwangi na security.
Hauna.
Hata ukiona nikipiga loyalty test security.
Security ama security.
Sikwangi na security, unaona?
Alafu sawa.
Mungu peke yake.
Hata mimi ni Mungu.
Mimi kama ni kidogo, lakini Mungu
Lakini na security kidogo.
Naona bedha.
so guys, mazee ni Johncena Silver na Kenyan PY tukiwa na Chell the Magician.
PY. The Magician. Kama huja subscribe, please finya hiyo kitu na ukumbuke kulike.
Na usisahau, so mazee tunawapenda sana. Kama umefanya hivyo, Mungu akubariki.
Akubariki.